Huku shamra shamra za matokeo ya mtihani wa kitaifa darasa la 8 zikiendelea katika shule mbalimbali, hoja ya kurekebisha mtaala wa elimu nchini ili kuwapa fursa wanafunzi kusomea taaluma wanazozipenda kuanzia shule za msingi imeibuliwa. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai amezungumza na wadau katika sekta ya elimu na kutuandalia taarifa hii.
Katika kitongoji duni cha Shanti viungani mwa mji wa Kitale tunampata Fabian Simiyu. Ni mojawapo wa wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa darasa la 8 mwaka huu. Licha ya mazingira haya aliandikisha alama 415 na sasa anaangazia ndoto yake ya baadaye.
Mimi ningependa kuwa engineer nikiwa mkubwa.
Sawia na Fabian, wenzake katika shule zilizofanya vyema katika kaunti ya Trans Nzoia kama vile Sister Ursuline na St. Angelica wana hamu kubwa ya kujiunga na taaluma tofauti.
I'm aspiring to be a neurosurgeon.
I want to be an engineer, aeronautical engineer.
Ni hali ambayo imewafanya wadau na wataalam katika sekta ya elimu kuitaka serikali kuanzisha mikakati ya kuwapa wanafunzi nafasi ya kusomea taaluma wanazozipenda kama njia mojawapo ya kuwapa fursa ya kuwafikia ndoto yao kwa urahisi, fauka ya nchi hii kupata wasomi waliobobea na maarifa katika taaluma mbalimbali kwa kupata ujuzi wa kutosha.
Something has to be done so that every student has his talent will be developed.
Mwanafunzi asifikirie tu ya kwamba ili kufaulu katika maisha lazima apite mtihani. Kile muhimu zaidi ni maadili na apate kujiendeleza katika maisha yake nawe bora zaidi.
Wazazi wengi wanasema watoto wao hawajapata fursa ya kujiunga na taaluma wanazozienzi, huku hali hii ikiwafanya wengi wao kukosa kutimiza ndoto zao kwa kushinikizwa kusomea taaluma ambazo hawazipendi. Serikali imetakiwa kuzingatia suala la taaluma katika elimu ya shule za msingi ili kuwapa nafasi wanafunzi ambao wangelipenda kusomea taaluma mbalimbali katika elimu hiyo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Trans Nzoia.